Hospitali ya Rufaa Kanda Bugando kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa upasuaji wa shirika la Mending Kids kutoka nchini Marekani wamefanikiwa kufanya upasuaji wa watoto zaidi ya 25 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wanaosumbuliwa na matatizo ya upumuaji, masikio, uvimbe, shingo, pua na koo. Daktari Samson Kichiba ni daktari bingwa wa upasuaji masikio, pua, shingo na koo kutoka hospitali ya Rufaa Kanda Bugando. Anaelezea namna ambavyo upasuaji huo umefanyika kwa ushirikiano wa jopo la madaktari wa shirika la Mending Kids kutoka nchini Marekani.
Mpaka sasa tumeshaona wagonjwa zaidi ya 50 na tumefanya operations za kibingwa na kibingwa bobezi kabisa zaidi ya 25 kwa magonjwa mbalimbali yanayohusu watoto, hasa matatizo ya upumuaji, uvimbe shingoni na uvimbe kwenye pua.
Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha tatizo la masikio kwa watoto. Hapa Daktari Kichiba anazitaja baadhi ya sababu hizo.
Sababu zipo nyingi, mojawapo ni kama nilivyosema kuzaliwa nayo, mengine yanatokana na maambukizi. Kwa mfano masikio ya mtu anapata watoto wanazaliwa wanapata maambukizi ya masikio mara kwa mara, ngoma zinatoboka, usikivu unaanza kupungua pole pole. Kwa hiyo tumepata watoto hapa wana ngoma za masikio zimetoboka, tumefanya upasuaji wa kuweka ngoma nyingine na wanaendelea vizuri.
Matatizo ya koo ni makubwa katika jamii. Daktari Kichiba anaona ni fursa kwa wananchi kuitumia hospitali ya Rufaa Kanda Bugando kupata huduma ya matibabu ambayo inatolewa bure.
Matatizo ya koo ni mengi kwa watoto wadogo haswa. Wengine wanazaliwa nayo tu. Kwa mfano matatizo ya upumuaji, mtoto anazaliwa kwenye koo hapajakomaa. Anapumua kwa shida, kwa kitaalamu tunaita laryngomalacia. Hawa wataalamu wetu wamekuja wamefanya upasuaji kwa watoto wa namna hiyo, kurekebisha koo, na vile vile tumenufaika kubadilishana uzoefu kwa maana ya madaktari wetu wa hapa wamepata uzoefu na hata wanafunzi wetu pia vile wamepata kufundishwa.
Daktari bingwa wa upasuaji pua, masikio na koo kutoka shirika la Mending Kids Marekani, Daktari Ayal Wilner, ambaye amekuja na jopo la madaktari bingwa na bobezi kwa ajili ya kufanya upasuaji, na tayari wagonjwa zaidi ya 50 wameonwa na kufanyiwa uchunguzi na watafanyiwa upasuaji wa watoto zaidi ya 25.
This week we're going to do about 25 surgeries or 26. Each night we have picked up at least one or two extra cases, kids who came in over the night. And we just took a child to the operating room who had a nut in the right lung, and he came in last night. And so we just took that nut out, and the airway is a little bit inflamed, as you would expect, but otherwise it looks good. So we'll see those patients, anybody that gets added on.
Baada ya kupata huduma upasuaji wa jopo la madaktari bingwa na bobezi, baadhi ya wazazi na ndugu wa watoto wameshukuru uongozi wa hospitali ya Bugando kwa kufanikisha upasuaji huo.
Yaani alivyojikwaa ndo akalala analia usiku kwa Jumatatu, Jumanne ndo nikaamua kuchukua jukumu la kuja Bwanga. Bwanga hiyo ndo wakaniambia nije Geita. Geita nikafika jana. Jana hiyo ndo ambulance ikanipa msaada ikanileta hadi hapa Bugando. Huduma sana nimeipata hapa Bugando kwa madokta wa hapa wote. Nashukuru sana.
Huyu ni mdogo wangu, tumehangaika sana naye, tulimpeleka pale kwenye hospitali ya mkoa ya Musoma, akapigwa x-ray lakini hakuona kitu chochote. Tukarudi tena mara ya pili akapigwa x-ray, ndio akasema kwamba ni saratani ya damu, ila hakufanikiwa kumpasua. Tukaandika rufaa ya kuja hapa kwa leo, amefanikiwa kufanyiwa operation yake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa madaktari wa hapa Bugando.
Mkurugenzi wa huduma za upasuaji katika hospitali ya Rufaa Kanda Bugando, Daktari Sister Alicia Masenga, ameelezea umuhimu wa ujio wa madaktari bingwa kutoka Marekani. Wameupokea kwa mikono miwili kutokana na kunufaika kwa kupata vifaa na ujuzi wa kitaalamu katika upasuaji.
Ninayo furaha kubwa sana kuwashirikisha kwamba Bugando Medical Center Tuna mahusiano na shirika la Mending Kids la Marekani ambalo huwa linaleta madaktari na manesi kwa lengo la kushirikiana na madaktari wetu wa hapa Bugando pamoja na manesi katika shughuli za upasuaji. Na Bugando imekuwa na mahusiano na hili shirika kwa muda wa miaka 4 sasa. Kikundi hiki kilichokuja ni kwa mara ya tatu sasa kimefika Bugando. Na shirika la Mending Kids la Marekani huwa linaleta madaktari na manesi katika idara mbalimbali. Kwa sasa shirika hili limeleta madaktari na manesi katika idara ya ENT. Hapa ninamaanisha ni idara inayoshughulikia upasuaji wa masikio, upasuaji wa pua na upasuaji wa koo. Na mashirikiano haya yana faida kubwa sana kwetu. Moja ni katika kutoa huduma za upasuaji kwa watoto. Hawa zaidi wamebobea kwa watoto. Lakini faida nyingine, wanapokuja huwa pia wanatuletea vifaa ambavyo vinasaidia katika shughuli ya upasuaji. Na kama mnavyofahamu, hospitali yetu inatumika kwa ajili ya kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo wanapokuja pia na wenyewe wanasaidia kufundisha wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wanajifunza kwao, wanapata ujuzi ambao unawasaidia kwenda kuwahudumia wananchi baada ya kumaliza mafunzo yao.
Hii ni mara ya tatu kwa madaktari hao wa shirika la Mending Kids kutoka nchini Marekani kuja nchini na kufanya upasuaji wa watoto kwa kushirikiana na madaktari bingwa na bobezi wa hospitali ya rufaa kanda Bugando. Mwisho.